Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Bondia wa nchi ya Tanzania Hassan Mwakinyo, moja ya mabondia ambao wanafanya vizuri kwa sasa katika nchi ya Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Hatimaye siku ya leo katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, basi ameweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ifahamike siku ya leo Hassan Mwakinyo ameweza kuibuka bingwa katika pambano ambapo pambano hilo lilikuwa ni la kuwania mkanda wa WBC wa uzito wa Africa Super Welterweight, ambapo ifahamike bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ameweza kushinda mkanda huo wa WBC Africa wa uzito wa Super Welterweight kwa kumpiga kwa knockout KO, yani raundi ya 9 tu, bondia wa Angola Antonio Mayala. Ifahamike pambano hilo lilikuwa ni la vuta ni kuvute kwa sababu wapiganaji yani kati ya Hassan Mwakinyo na bondia kutokea Angola Antonio Mayala basi walikuwa wanashindana kwa upinzani mkali. Ukiangalia hata katika siku ya kupima uzito basi waliweza kutambiana sana, lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Hassan Mwakinyo ndio hivyo ameweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania baada ya kumchapa kwa KO ama knockout bondia kutokea Angola Antonio Mayala, na ameweza kuchukua mkanda huo mkanda mkubwa sana WBC wa Afrika, huu ni wa uzito wa Super Welter weight. Lakini kwa upande mwingine tumeona kabla ya Mwakinyo kupigia, tumeweza kumshuhudia bondia wa Tanzania Ibra Class, ni moja ya mabondia ambao wanatokea katika mkoa wa Iringa na ameweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Bondia Mtanzania Ibra Class ameweza kuwa Mtanzania wa kwanza leo kushinda katika Rumba in Dar es Salaam Second Edition kwa kumpiga kwa pointi bondia wa Afrika Kusini Sibusiso Zingange uzito wa Super Featherweight. Pambano lilikuwa ni la raundi 8 na lisilo na ubingwa, lakini kwa upande mwingine Ibra Classic na yeye kwa upande wake ameweza kushinda. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeweza kusisimua ni kichapo ambacho Hassan Mwakinyo ameweza kumpiga bondia kutokea Angola Mayala, na Mayala kwa kweli siku ya leo atalala usingizi mbaya kwa sababu amekutana na moto mbaya. Kama kawaida mabondia wa Tanzania wameendelea kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania wanapokuwa nchi ya Tanzania. Tumemshuhudia Hassan Mwakinyo siku ya leo ameweza kuibuka bingwa wa mkanda wa WBC wa Afrika wa uzito wa Super Welterweight. Pongezi nyingi ziende kwa Hassan Mwakinyo na management yake kwa vile wanavyo peperusha bendera. Tumeweza kumshuhudia siku ya leo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa ni miongoni mwa wageni ambao walikwenda kumshuhudia Hassan Mwakinyo. Dondosha maoni yako, unamtakia vipi pongezi Mwakinyo kwa kichapo ambacho ameweza kumtupia bondia kutokea Angola Antonio Mayala. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.